Demokrasi ikishaanza ni gurudumu, kulizuia ni tabu sana. Unaweza ukapunguza speed ya gurudumu la demokrasi, lakini huwezi kuiondoa. Ningetaka kuwapa ujumbe huo kwamba demokrasi imeshaanza, inaendelea, ni vigumu kuizuia. Lakini la pili, ningetumia nafasi hii kuwaomba wanachama wa chama chetu na wananchi na wanaotutakia mema wasiwe na mashaka. Kila kitu kiko chini ya utaratibu mzuri, tuko sawa sawa, tuko sahihi na tunatekeleza kama alivyosema mwenyekiti sera ya chama chetu. Wasiogope, wawe na amani, watulie, tuwe na mshikamano wa kutulia. Naamini ni sahihi kama alivyosema mwenyekiti. Swala la msingi pale ni kuruhusu kuachiliwa mashehe wa Uamsho. Hatusemi wana makosa, lakini wamekaa pale miaka 4 3. Tunadhani ni wakati mzuri watu wale kuondolewa jela. Lakini la pili, tulisema katika ilani yetu kwamba watu hawa ni vizuri wakaondolewa gerezani, wamekaa vya kutosha. Hilo ndio la msingi, ndilo naloomba mimi. Na katika maombi yangu, katika hotuba yangu nilisema, na iwe recorded vizuri, mnaweza kwenda kuisoma tena kwenye magazeti, wameandika vizuri tu, kwamba wale walioko magerezani wamekaa vya kutosha, inatosha, lakini mtu mwenye madaraka ya kuwatoa gerezani nje ya mahakama ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na katika futari ile niliwaeleza kwamba jipangeni vizuri, mwende mkamwone rais, mueleze mzee, au wenzetu tunaomba waachilie. Mwenye madaraka ya mwisho ni rais. Tukiendelea kungojea process ya mahakama miaka 4, miaka 8, miaka ngapi, sio sahihi. Na nitumia neno kumuomba rais. Bado narudia, mkakati wao mzuri wa kufanya ni kwenda kumuomba rais awaachilie watu wale. Madaraka haya yako mkononi mwa rais, na ikimpendeza anaweza kufanya. Nilisema pia sitashangaa akitekeleza, kwa sababu ametekeleza juzi moja ya maamuzi yetu. Tulipokuwa Geita tulisema kwamba tutaunda tume ya kuchunguza swala la dhahabu. Nashukuru naam,
Madini kwa jumla. Madini kwa ujumla.
madini. Naita nini siku hizi?
Makinikia.
Makini kiasi sijui. Tulisema tutaunda, na mimi nafurahi baada ya kuingia madarakani ameunda, kwa ametekeleza sera za Ukawa. Na katika hili akifanya sitashangaa, nitafurahi, itakuwa kutekeleza vile vile sera za Ukawa. Kwa hiyo there is nothing ambacho naogopa kusema. I stand by what I said, waendelee na uchunguzi wao, lakini narudia, gurudumu la demokrasi likianza kuzuia ni tabu sana. Narudia, mwenye mamlaka ya mwisho na uwezo akiombwa na kushawishiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasione haya kwenda kumuomba na rais awasaidie jambo hilo.
Mheshimiwa Edward Lowassa ameripoti leo hapo makao makuu ya Jeshi la Polisi ofisini kwa DCI. Hajaripoti kwa DCI mwenyewe, lakini ameripoti kwa afisa kwenye ofisi ya DCI kama ambavyo tulivyoamriwa mara mwisho tulivyokuja. Tumefika, tumeambiwa kwamba kwa leo kuna taratibu hazijakamilika za kipelelezi stroke za kichunguzi, na kwamba tutarudi tena au Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa atatakiwa kurudi tena tarehe 13 mwezi wa 7 majira ya asubuhi. Obvious kutakuwa na mawasiliano zaidi hapa katikati kuhusu muda, lakini muda tuliokubaliana ni around saa 3 saa 4 asubuhi, na siku hiyo sasa ndo tutafahamishwa ni nini kinachofuata. Either labda kwa utaratibu wao wa kichunguzi wataona swala linaishia hapo, which will be fine. Pengine itaonekana kwamba kuna hatua nyingine za kisheria zinafuata ambao obviously labda ni mahakamani pia. For us kama mawakili na mwenyewe kama Edward Ngoyai Lowassa pia it is fine. Kwa tunasubiri kama tulivyosema polisi watatuambia nini.